Na mtazamaji wa Truth Media, hakika ni za kweli. Langu jina ni Furaha Mimosa, na leo ni siku nyingine adhimu kabisa tukuendelea kuongelea masuala mbalimbali ya kimichezo, haswa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hivi sasa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, Tanzania akiwakilisha timu mbili, Simba na Yanga. Lakini leo nipo upande wa Nalunyasi Mnyawa, niko hapa na afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, si mwingine ni semaji la CAF Ahmed Ally. Leo tupo naye hapa mjengoni kwake kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Leo tukuja kuuliza maswali ambayo mlikuwa mkiniuliza mimi, leo mwenyewe yupo hapa semaji Ahmed Ally. Semaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mambo ya semaji?
Mambo yanakwenda vizuri.
Umependeza?
Asante.
Semaji, mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Tunataka kujua maandalizi yakoje, wachezaji wapoje na kocha wao mpya Abdelhak Benchika.
Ya maandalizi yanakwenda vizuri sana tena sana, kila kitu kipo katika mstari wake. Wachezaji wamekuwa na mazoezi tangu wiki hii imeanza, baada ya kumaliza mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas, wachezaji wakaanza mazoezi na jana mwalimu Abdelhak Benchika amejiunga na kikosi akafanya mazoezi pamoja, japo hakuanza rasmi, lakini alitoa maelekezo mawili matatu kwa wachezaji. Lakini kabla hapo alikuwa na kikao na wachezaji, akazungumza nao, akawapa mawaidha, akawaambia nini anakihitaji kutoka kwao. Kimsingi tu ni kwamba ndani ya muda mfupi huu ambao Benchika amekuja na Tanzania na amefanya kazi kwa siku chache hizi, kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Wachezaji kwanza wanaonekana kuenjoy. Unajua ukifundishwa na mwalimu mkubwa unasikia raha, una enjoy. Ukifundishwa na mwalimu anayejua vile vile unapata confidence. Kwa hiyo wachezaji wetu wameanza kupata yani ile confidence inakuja. Yeah. Yes, kwa sababu nyuma yako una Benchika, kocha la dunia. Kwa hiyo jana amekutana nao pale Mo Simba Arena, kila mtu ndani ya Mo Simba Arena pale, nyasi, mashabiki, wachezaji, mipira, kila kitu kilikuwa kinafurahi jana. Yaani viumbe hai na visivyokuwa hai vyote vilikuwa vinafurahia uwepo wa mtaalam Benchika. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba timu yetu tutegemee kuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi ujao, lakini haiwezi kuwa katika mechi dhidi ya Jwaneng. Mwalimu anahitaji mechi kadhaa hapo kwa ajili ya kuitengeneza Simba yake, na baada ya muda mfupi sana ujao tutegemee Simba iwe na mabadiliko ya ajabu sana.
Tunataka kufahamu ni lini kikosi kinaondoka, na tumepata taarifa kwamba mmebadilishiwa uwanja.
Kikosi kinataraji kuondoka Ijumaa alfajiri, yani usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia Ijumaa ndio kikosi kinaondoka kuelekea Botswana, na tutaondoka hapa Tanzania na ndege maalum ya kukodi. Yes, na tumekodi wenyewe, hatujapewa msaada na mtu. Kwa hiyo tutaondoka na ndege hiyo moja kwa moja mpaka Botswana, na mechi imebadilishwa kutoka Gaborone ambao ndio mji mkuu wa Botswana na kupelekwa Francistown. Na sababu kuu ni uwanja wa taifa ambao upo Gaborone umefungiwa, hivyo mechi sasa imeletwa katika mji mwingine wa Francistown, na uwanja wetu unaitwa Ituni, na ndio uwanja ambao tunakwenda kuchezea mechi hiyo. Na yote kwa yote tu ni kwamba sisi kama Simba tumejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Tunataka kushinda katika mchezo huo ili kufufua matumaini yetu ya kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Abdelhak Benchika sio mgeni katika macho na masikio ya Watanzania. Alikuja hapa akafanya jambo, akawafunga wananchi, akachukua kombe. Tutegemee mabadiliko magani kwa klabu ya Simba kwa msimu huu na siku hizi chache zijazo, kutokana na jinsi kocha ukubwa wake anajulikana?
Mabadiliko ya kwanza ambayo Benchika anakwenda kuyaleta ndani ya Simba Sports Club ni mataji.
Ni uhakika ukiwa na Benchika wa kushinda mataji. Ni kocha mwenye hiyo kaliba ya kushinda mataji, mwenye kushinda mechi. Na of course muda umekuwa mchache hapa, kama angepata Simba mapema zaidi akapata na pre-season, manake tungekuwa tushachukua hata ubingwa wa Tanzania hivi sasa.
Wa ligi kuu.
Yes. Hatuna muda wa kupoteza sisi. Kwa hiyo muda uliokuwa nao hivi sasa ana kazi kubwa ya kuirejesha Simba katika makali yake, na of course analiweza hilo na amedhamiria kufanya hivyo, na sisi tumemweleza malengo yetu ni ubingwa wa ligi kuu, akasema msiwe na wasiwasi, jiandaeni kufurahi, na mimi niwaambie wana Simba wajiandae kuanza kufurahi. Benchika amekuja.
Ahmed, watu wanasema mmebadilisha wigi, kichwa kile kile.
Sawa sawa,
Una nini la kuambia?
waambie wigi litawashangaza, wigi jipya litawashangaza.
Wigi jipya litawashangaza. Lakini si huoni kama wanadhihaki fulani hivi ujio wa kocha huyu, wengine wanasema labda kocha wa kawaida.
Ni mtu mwenda wazimu ndo anaweza akasema Benchika ni kocha wa kawaida. Ni mtu mwenda wazimu, yani kwa sababu hata mwenda wazimu huwa wanatofautiana. Yule mwenda wazimu wa mwisho kabisa anaitwa Majnun, wa mwisho kabisa ndo anaweza akasema Benchika ni kocha wa kawaida. Yani yule wa mwisho, yani grade ya mwisho ya mwenda wazimu, mwisho kabisa, yani Majnun, yani yule hata dhambi haihesabiwi kwa sababu sumumbukumum, yani ni mtu wa mwisho kabisa, yani haelewi chochote katika hii dunia, ndo anaweza akasema Benchika ni kocha wa kawaida. Benchika anawania tuzo ya kocha bora barani Afrika, wapo watano. Yani tufanye amekosa hiyo tuzo Benchika, maana yake atakuwa ni kocha wa tano kwa ubora barani Afrika. Huyo ni kocha wa kawaida. Afrika kuna makocha karibia milioni 200 Afrika nzima. Katika hao milioni 200 ni Benchika yupo katika makocha watano. Anakuwaje kocha wa kawaida? Sasa hatuongei sana Simba Sports, tunamwachia Benchika kazi yake zungumze, na baada ya muda mfupi sana wataelewa kwa nini tumeleta Benchika.
Wana Simba wanahitaji furaha.
Wataipata furaha wana Simba yani kwanza wameshaanza kufurahi. Ile siku tarehe 26 Benchika anakanyaga tu ardhi ya Tanzania pale Julius Nyerere International Airport, mashabiki wa Simba wakaanza kufurahi. Alipokwenda kutambulishwa kwa wachezaji, mashabiki wa Simba wakafurahi tena, na jana baada ya kumwona mazoezi ndo wamefurahi vibaya mno. Kimsingi tayari mashabiki wa Simba wameshaanza kusahau shida zao, wameshaanza masononeko yameshaanza kuisha. Sasa wanaingia kwenye uwanda mpya wa furaha, na tarehe 2 dhidi ya Jwaneng Galaxy ndio itakuwa siku ya mazishi ya kuzika hasira zote na kuzaliwa upya kwa wanasimba wenye furaha.
Semaji, tunamwona Ayoub Lakred sasa anazidi kugain confidence ambayo ile wana Simba wanazidi wanaitaka. Unamzungumziaje Ayub?
Ayubu hajawahi kupoteza confidence. Yule ni kocha, ni kipa mkubwa mno, usimchukulie poa poa. Yule ni kipa mkubwa mno, mkubwa sana. Ukitua nchini Morocco, Ayoub Lakred anaheshimiwa vibaya mno. Ayoub Lakred ni katika makipa wenye wasifu mkubwa nchini Morocco. Ayoub Lakred. Ayoub Lakred anatembea na escort akiwa Morocco. Unaguna?
Kweli semaji?
Unaguna?
Naguna.
Atuaminiani? Basi usinihoji.
Nakuamini. Nakuamini.
Usinihoji.
Nakuamini.
Ayoub Lakred ni star wa balaa mno pale Morocco. Kwa hiyo ana confidence yake ya kutosha. Lakini as anavyo play ndivyo confidence yake inaongezeka. Na muda si mrefu wanasimba watakula matunda ya Ayoub Lakred.
Tumezimisi hamasa moja, mbili, baada ya mchezo wa Jwaneng mkirudi tutazitegemea hamasa za aina gani zile hamasa?
Baada ya kutoka Botswana dhidi ya Jwaneng, tunakwenda Morocco dhidi ya Wydad. Baada ya hapo tunarejea Dar es Salaam, mechi ya kufuzu kwenda robo finali hiyo dhidi ya Wydad Casablanca. Hapo utanielewa kwenye hamasa.
Na utatembea?
Kama kawa hii mimi naachaga.
Mbagala utaenda?
Wanasema mjasiri haachi asili.
Mbagala utaenda?
Everywhere in Dar es Salaam nitakwenda.
Semaji, sasa una nini la kuambia wanasimba ambao wanakuangalia hivi sasa na wanataka kauli yako kama kitu ambacho kinawapa nguvu sana wao kutoka kifua mbele kupambana na watani kama unavyomwona?
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba, kwanza tumtangulize Mungu mbele, tuiombee sana timu yetu, tuiombee mno. Kila mwana Simba kwa imani yake awekeze kwenye kuiombea Simba yetu mema. Na watu amini, tumefanya mabadiliko. Of course timu yetu ilikuwa haichezi vizuri hapa katikati. Tumefanya badiliko la kwanza kutafuta suluhu ya timu kufanya vizuri. Tumeleta kocha mwenye hadhi na kaliba, uzoefu wa hali ya juu sana, Benchika. Manake tunatarajia timu yetu iwe na mabadiliko makubwa. Sasa wanasimba, tuiunge mkono timu yetu. Wanasimba sasa tumpe support mwalimu wetu. Wanasimba sasa tuwape support wachezaji wetu, tuwaunge mkono, tuwapiganie tuwezavyo, ili tuweze kupata furaha ya pamoja. Mimi naamini baada ya muda mfupi ndani ya kazi zake hizi tutaona matunda makubwa sana ya mwalimu Benchika. Na wanasimba tukishikamana pamoja hakuna linaloshindikana.
Fitness coach tumemwona amekuja na Benchika, ana balaa huyo.
Ni kocha wa viungo wa hali ya juu sana, katika makocha wachache wa bora waliopo wa viungo pale Algeria, he is among of them. Ni kocha mwenye ana mazoezi mengi, ana uwezo wa kufanya mazoezi yule bwana Kamal kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, alafu asirudie zoezi na yeye mwenyewe hachoki.
Kweli? Semaji ana uwezo wa kufanya mazoezi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 na harudi.
Ukisikia Wikipedia ama encyclopedia ya mazoezi ya viungo, basi ndo bwana Kamal Bujnane.
Simba inaenda kuchukua makombe.
Yaani hakuna lugha ambayo unaweza ukaizungumzia Simba ijayo, hakuna hiyo lugha, haijaumbwa, haipo. Kwa ufupi tu ni kwamba Simba ijayo ni tishio Tanzania, ni tishio Afrika.
Msanii umemwona?
Na
Msanii jana. Msanii mjamuona? Haya. Mtazamaji huyo alikuwa ni Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, akijibu maswali machache ambayo yalikuwa mnayauliza mkiuliza where's Ahmed, nini anakiongea hasa kwenye mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Kama alivyoongea, kikosi kitaondoka alfajiri ya kesho kuelekea Botswana kwa ajili ya mchezo huo, Simba Sports Club akiwakilisha Tanzania. Mimi ni Furaha Mimosa, tukutane tena next time. Soft Copy au Mwita Berito ndio nyuma ya kamera, na hii ni Truth Media. Hakika ni za kweli. Bye bye.